Mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano cha Young Africans, anatusikiliza kwa hivi sasa.
Sawa, anatusikiliza hapo mjadala wetu.
Yes, na hapana shaka yote basi maswali yetu itabidi tuyaelekeze kwao. Tumeamka na usajili ambao wameutambulisha usiku.
Ndio. Muulize Bwana Ali Shabani Kamwe, George Jobu pamoja na Nasir Halfani, wachambuzi wetu hapa.
Naam. Wamekuwa na mashaka na usajili ambao
Imekuwaje wakati mna watu wengine pale zaidi ya huyo Abuya?
Naam, karibu sana Ali Shabani Kamwe, assalamu alaikum. Na hapana shaka umesikia swali la mkongwe Maulid Baraka wa Kitenge likielekezwa kwako.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatu. Yusuf Mkule, lakini kwenye jina langu kidogo kuna marekebisho kidogo. Naomba nitambulike kama Cletos Key Prince Pakamwe, yani nitamke namna hiyo, uliweke vizuri.
Cletus K Prince Kamwe.
Prince Pakamwe.
Pakamwe.
Prince Pakamwe.
Naam, umenikosha moyo wangu hapo. Rudia hilo swali sasa, Sheikh.
Sasa huyu Abuya anakwenda kucheza wapi kwa hawa watu ambao miamba iliyopo pale? Abuya.
Niliwaambia mimi juzi, mnaanza kuchambua kikosi chetu, bado hatujamaliza usajili.
Bwana.
Tulieni tumalize vyuma vyote, alafu muone kichwa kitakavyowauma kupanga timu yetu. Hivyo ambavyo nyie kichwa kinawauma, mnajadili, mnakosa majibu, ndio tunataka pia na wapinzani wakiwa wanaifikiria Yanga inakujaje, vichwa viwaume kweli kweli, alafu tukikutana nao kwenye pitch ndio wataelewa kwa nini mwanadada Zuchu aliimba ule wimbo wa Siji. Wakishakuja tu pale Benjamin Mkapa watapata majibu yao.
Bwana we. Kwa hiyo tusubiri mpaka kwa Mkapa ndio tutajua shughuli ya Abuya au tufanyeje? Manake kwani mmemaliza?
Mtajua
Kwani kutambulisha mmemaliza?
utambulisho bado. Yaani sijui kwa nini mna haraka ya kupanga timu yetu. Utambulisho bado haujaisha. Kuna vyuma tunaendelea kuvishusha. Tunataka hii timu Maulid, mkiwa mnaichambua hapo, hata chai isinyweke, chapati msiweze kuzishika.
Ni
Yaani vichwa viume muda wote, huyu atacheza wapi, huyu atacheza wapi, itakuwaje?
we bwana we.
Ndio kitu tunachokitaka, ndio raha yetu hii, kuwasumbua sumbua wachambuzi msimu huu, kuipanga Yanga ipangike.
Yaani msimu huu badala ya kuzisumbua
Sisi tunawaambia hii sio dozi yenu nyie, dozi ambao watasubutu kuja kwa Mkapa, kuwa na jeuri tu ya kuwasha basi kuja kwa Mkapa.
timu kwa kupiga 5-5.
Nimerudia tena, hawa ndio wataelewa kwa nini Zuchu aliimba ule wimbo wa Siji pindi wanapokuja kwa Mkapa.
Kwa hiyo msimu huu anataka kuwasumbua wachambuzi tu kwanza kikosi hicho bwana.
Yaani vichwa viume kweli kweli. Upange huu namba 7 uone pamoto, umrudishe namba 11 uone pafai, umlete namba 8, umsogeze namba 10, mara umweke namba 9. Yaani vichwa viume kweli kweli.
Useme huyu hana spidi, huyu sijui haingii kwenye mfumo, hana mikimbio.
Hana mikimbio. Hana mikimbio.
Ndio lengo lenu muwaone wachambuzi wanasema hayo.
Yaani lengo lenu ni kuwavuruga tu wachambuzi safari hii.
Yaani wavurugane, wavurugane, kawaambia watulie kwanza tumalize usajili, alafu wao wakae hapo wazungumze na nyie wenyewe mnaongoza kipindi, mwe mnawatupia tu maswali. Ehe, Max anakaa wapi? Mtu anatatarika namna hii. Ehe, Pacome anacheza wapi? Mtu anarukaruka. Basi huku tunasikia raha, tunasikia raha wanaposhindwa kuipanga timu yetu. Yaani tunasikia raha.
Yaani waruke.
Maulid Balaa Kitenge, bado kuna vyuma vinashuka vingine, tuwarusherushe kama vitenesi wachambuzi wetu wahangaike kuielewa Yanga inakwenda kuchezaje.
Yaani kama maharage jikoni, maana kurukaruka kwake ndio kuiva kwake.
Naam, yani yaruke. Si unaona wanapata shida saa hizi hapo. Mtu mmoja atakwambia huyu sasa atacheza wapi? Atacheza wapi? Wewe ni Gamondi. Wewe tulia, tulia ufike mwezi wa 8 uone Yanga inakujaje.
Lakini usajili huu
Wewe waambie watulie wachambuzi.
Lakini hali usajili huu kwa mfano kama huu wa Abuya ni takwa la coach mwenyewe Gamondi ametaka kufanya hivi, ama pengine ni Young Africans wenyewe tu kama kamati ya usajili imesema hapana, ngoja sisi tumpe kocha machaguo mengi alafu yeye ndio awe na option za kuchagua.
Kwanza Yanga haina kamati ya usajili. Tumeshavuka kuwa na kamati hizo kwenye timu yetu. Yanga sasa hivi inafanya kazi kitaalam, ina wataalamu kwenye kila eneo. Hatuna kamati ya usajili. Usajili wote ambao umefanyika ni usajili ambao umefanyika kwa mahitaji ya technical bench, bosi wetu Miguel Gamondi akiyaongoza.
Kamati ya usajili ni mambo ya kizamani zamani.
Tena nikwambie, katika vipenzi Wachezaji vipenzi ambao Miguel Gamondi alisisitiza wakati anaondoka Tanzania, anakwenda zake Italia, akaenda zake Spain, akaenda zake Argentina, alikuwa anapiga simu kila siku kwa injinia kumwambia please, please, please sign Duke Abuya, sign Duke Abuya. Yaani mwalimu alikuwa anasisitiza mno, pamoja na yote msiache kumchukua Duke Abuya.
Bwana we.
Palikuwa pana shida. Hii hadithi nitakuja kuwasimulia kidogo. Alivyoondoka timu yake akarudi zake Kenya, ofa ambazo timu yake ya polisi ilikuwa inapokea, palikuwa pana vurugu kidogo hapo, lakini injinia akapambana, Ghalib Said Mohamed akaweka mzigo wa kutosha, na Duke kipenzi cha Miguel Gamondi akaja timu ya wananchi.
Lakini hadi mwisho wa siku mwalimu inabidi awe na kikosi cha kwanza, mbali ya kuwa mmesajili ili pia wachambuzi wapate shida.
Uko mbali na simu, sisikii vizuri swali lako.
Anasema mwisho wa siku
Lazima mpate kikosi cha kwanza, mwalimu lazima apate kikosi cha kwanza, mbali ya kuwa mmesajili kiwango ambacho kitawapa shida
Naam.
wapinzani na wachambuzi na wapinzani wenu.
wachambuzi.
Kikosi cha kwanza ni lazima, ndio kanuni inataka hivyo, lakini sisi tunataka kuwa na timu ambayo kwa mfano nyinyi wachambuzi mnasahau tu, last season sisi tunacheza mechi kwenye Champions League, tunamkosa baadhi ya wachezaji, mnaanza kusema shughuli ya Yanga hapa itakuwa imekuwa ngumu kwa sababu hawa wachezaji hawapo. Lakini msimu huu utaangalia mwenyewe, ni chuma unaweka chuma, chuma unaweka chuma. Yaani hata siku mtu akiwa na mafua, Yanga inaweza kucheza na wewe usikumbuke kama huyo mtu ana mafua. Hiyo ndio timu tunayoitaka, na hiyo ndio timu yenye sifa ya kwenda kufanya kishindo kikubwa kwenye Champions League. Timu ambayo kila atakayepewa jezi ni chuma kwelikweli. Hayo ndio malengo ambayo tuliyoweka kwenye usajili huu, kwamba tuboreshe kikosi chetu, tuongeze, yaani tusisajili kwa idadi, tusajili kwa ubora.
Naam.
Tusikusanye kusanye wachezaji, tuweke wachezaji bora kwenye kila eneo. Alafu hapo sasa kazi ibakie kwa mwalimu kupanga timu yake ya kwanza, kuangalia competition na kuwaje, nini kinaendelea. Hivi nyie bado tu hamjapata bahati. Mimi nilikuwa Avic Town jana, ushindani ambao upo Avic Town, ule ushindani wenyewe tu, kama zile timu mbili zinagaiwa huku na huku zishiriki ligi, basi kuna moja inakuwa bingwa na nyingine inashika nafasi ya pili. Kama kanuni ingeruhusu kwamba Yanga tugawe timu mbili alafu tushiriki ligi kuu, moja ingekuwa bingwa, moja ingeshika nafasi ya pili.
Vikosi viwili.
Na wengine ingebidi wabaki kuwa kushika nafasi za tatu na kuendelea huko, sio?
Azam angeshika nafasi ya tatu, Singida Black Stars wangeshika nafasi ya nne, alafu timu nyingine zingejipanga chini.
Bana
Sasa Ali,
basi.
Ndio.
maswali mawili ya mwisho tafadhali. Baada ya usajili wa Abuya, leo tutarajie usajili mwingine na utuambie, je, utakuwa ni wa mchezaji wa nyumbani Tanzania ama wa nje ya mipaka ya Tanzania? Lakini pia hebu tuambie kuhusiana na Gede. Gede mbona ameondoka kinyonge hivi na hamjatoa taarifa kama
Kimya kimya.
Na yani simu iko mbali swali.
mmempa thank you ama namna gani?
Gede kwanza, tuanze na swala la Gede.
Tuanze na swala la Gede alafu utatuambia leo mnamtambulisha nani. Gede mbona kama ameondoka kinyonge na kienyeji na Yanga hamjatoa taarifa kwamba hamtakuwa naye?
Kienyeji yani. Sisi tunamuona kaibukia Singida Black Star.
Ama wale ni wadogo zenu Singida mmewakopesha.
Sisi tulitambulisha platform ya kutoa habari inayoitwa Yanga Habari, tukatoa code number ya watu kujiunga, na tukasema taarifa hizi za thank you hatutazifanyia mbwembwe. Yaani unaachana na mtu alafu unafanya mbwembwe. Tunatoa taarifa zetu kule kimya kimya, na taarifa yake pia ilikuwepo, na alikuwa amemaliza mkataba wake miezi 6. Bahati nzuri waliomuona wakamuona wakampa mkataba. Kwa sisi na Joseph Gate tumeshamalizana na tunamtakia kila la kheri huko ambako anakwenda. Na kuhusu usajili, nilipanga leo nipeleke mpaka usiku, lakini kwa sababu leo ni ibada ya Yaumul Jumaa, nataka wanayanga na wakiingia masjid wale wenye imani ya Kiislamu kwenye swala zao za leo, baada ya kumaliza waseme tu Mwenyezi Mungu, tulindie Yanga yetu, sababu chuma hiki nitakishusha kabla watu hawajaingia kwenye swalati Ijumaa.
Bwana we. Kuna chuma unakishusha kabla watu hawajasali swala ya Ijumaa.
Yaani unaweza wakuta imamu amekaa mbele anatabasamu, anakumbuka Yanga atatuua mwaka huu.
We bwana wewe.
Kwa maana hiyo mnataka mfanye hivi ile wale watakaokuwa wanaingia katika swala ya Ijumaa wasiwaze.
Yaani wawe na furaha na waseme pale chini wakimaliza salatu Ijumaa katika dua zao waiongeze, na kwa sababu hiyo timu inabidi tu iongezewe dua, hakuna wa kuizuia zaidi ya husda husda tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie wachezaji wetu wawe salama. Kwa hiyo yaumu Juma leo wana Yanga ambao wana imani ya Kiislamu pia watakumbuka kuiombea dua timu yao baada ya kuona chuma kingine ambacho tutakiangusha.
Bada haya basi tunakushukuru.
Ali, asante sana, asante sana kwa kuungana nasi moja kwa moja asubuhi hii, na hapana shaka sisi tunasubiri muda ambao umetuambia tujue ni nani ambaye anakuja.
Asante sana. Haya, endeleeni kuwarusha wachambuzi kama marage hapo. Haya, waambieni wapange timu hiyo.
Haya, asante.
Haya, kazi kwenu wachambuzi.
Haya, mpira ameurudisha kwenu